Na mtazamaji, taarifa mbaya kwa muungano wa Azimio la Umoja One sasa hivi baada ya kiongozi wao mkuu na maarufu kuweza kukamatwa na maafisa wa DCI sasa hivi, huku Raila Odinga akiwa nje ya nchi. Wycliffe Oparanya ameweza kukamatwa sasa hivi, huku tume ya maadili na kupambana na ufisadi ikiweza kumzuilia bwana huyo Wycliffe Oparanya, kiongozi wa Azimio aliyekuwa gavana wa Kakamega, ili kumhoji kuhusu ufisadi huu. Jumatano ilishuhudiwa kukamatwa kwa Oparanya na wake zake wawili, chanzo kiliweza kuambia gazeti la Nairobi Leo siku ya leo. Walizuiliwa kuhusiana na mila ya kifedha na ufisadi iliyotekelezwa alipokuwa gavana wa Kakamega. Kulingana na chanzo, wachunguzi katika kituo cha polisi cha EACC Integrity Center Nairobi waliweza kuhoji kwa sasa. Makala haya yalipoanza kuchapishwa, maajenti wa EACC walikuwa wakimhoji aliyekuwa gavana katika kituo cha Integrity jijini Nairobi baada ya kukamatwa kwake na maafisa wa DCI. Hata hivyo, mkurugenzi wa uchaguzi wa ODM alidokeza kuwa gavana huyo wa ODM wa zamani alikuwa anatafutwa baada ya kutwiti kuhusu magari ya polisi nje ya jumba la gavana wa Karen. Hata hivyo, nikirejelea taarifa fupi ilisema former Kakamega Governor Wycliffe Oparanya and his wives arrested. Nini? Wanaume wamepiga kambi kwenye magari ya Subaru mbele ya makazi ya Wycliffe Oparanya huko Karen. Itale pia aliweza kuuliza kupitia mtandao wake wa kijamii. Katika ripoti ya hivi majuzi, EACC ilisema kuwa utawala wa rais wa zamani Uhuru Kenyatta ulikuwa na mipango ya kuwashtaki watu muhimu ikiwa ni pamoja na gavana mmoja wa sasa, magavana wawili wa zamani na PS mmoja wa zamani. Je, mtazamaji, una lipi la kusema kuhusiana na ripoti hizi? Tutazidi kukujuza taarifa zaidi zitakapoweza kuchipuka kuhusiana na kukamatwa kwa kiongozi huyu wa Azimio. Bonyeza alama ya like na usubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa hizo.